Wanangu, hakuna kitu iko na bei ndani ya mwanadamu kama roho. Hakuna kitu iko na bei kwa mwanadamu kama roho. Na mwanaume anayetamani kuoa, oa roho, usioe figa ya mwanamke. Usioe rangi, rangi inaweza ikaisha. Usioe mwili wala sura yake. Angalia roho kwa makini, angalia roho yake. Ukipata hiyo roho imekupenda, ingia gharama ya harusi, panga harusi ya maana. Lakini ukijua roho inalazimishwa, wacha. Heri uchelewe lakini upate anayekupenda. Heri uchelewe na upate anayekupenda. Narudia. Ukiwa na uwezo wa kusaidia ndugu yako. Siku moja Pastor Ezekiel akaniuliza, wataka nini? Mara yangu ya kwanza kukanyaga Mombasa. Wataka nini nikupe? Na amenitoa nje kwa veranda. Tumeacha pasara nje ndani ya nyumba. Akaniuliza, nataka nikuulize, umetoka nyumbani, umekuja Mombasa, wataka nini? Kama ni kazi niambie nikupe. Nikamwambia nimekuwa nikihubiri nyumbani, mimi nataka kuhubiri, nataka huduma. Akamwambia usinitatize baadaye. Wataka nini? Hii ni ngumu. Nikamwambia nataka huduma. Akaambia fikiria, na akatoka hapo nje akarudi kwa nyumba, akarudi baadaye. Akaniambia niko na connection ya Brookside, naweza kupatia hiyo kampuni na ukakaa hapo. Manager wapo ni rafiki yangu, ni mshirika. Kama wataka kazi niambie nikutafutie. Nikamwambia nataka huduma, nataka nihubiri siku moja. Akaniambia basi sikiliza masharti, alafu baadaye utaniambia kama utakubali. Number 1, usiwahi kula kwa nyumba yangu. Number 2, mimi si ndugu yako, mimi ni babako wa kiroho. Mpaka leo namuona kama babangu wa kiroho, nyama ya ndugu sijui. Number 3, akaniambia huyu mtoto wako saa hii sio wako, niachie nikulelee huyo mtoto wako. Amen. Amemlea ako Mombasa, Kilifi International. Saa hii ako ya wanasema ya what? Ya ako first year university, niseme hivyo.